Niseme jambo ambalo nimeitiwa hapa mbele kama mmoja kati ya wajumbe ambao nilishiriki kwenye mchakato wa kutengeneza katiba yetu ambao ulikuwa na mwaka 2014. Nilikuwa mjumbe wa bunge maalum la katiba. Leo hii nimeombwa nizungumze tu kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika kuhakikisha tunapata katiba mpya. Tutaona pale wanasema ni mwanamke na uongozi, lakini mwanamke hawezi kufanya jambo lolote kama hana kaliba ya uongozi. Wanawake wote ni viongozi, na tunapozungumza wanawake hatuwezi kumtenganisha mwanamke mama na mtoto wa kike. Mimi nikupongeze Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, kama alivyosema kakangu Golugwa, kitu mlichokifanya leo mmeonyesha uongozi, kwa maana ya kwamba kuwashirikisha mabinti, watoto wa kike katika kutambua wajibu wao kwenye chama, kwenye taifa, katika kutambua fursa zilizopo kwenye taifa lao ni jambo la msingi. Waheshimiwa viongozi, tuna jukumu moja la kuhakikisha katiba tuliyokuwa tunaililia kwa miaka mingi inapatikana. Lakini kwa nini mwanamke? Mwanamke ana nafasi ya kuhakikisha au ya kutengeneza mazingira kwenye jamii anakotokea, kuhakikisha ya kwamba wale watu ambao anawaongoza kwenye familia wanaelewa ni kwa nini yeye kama mama anaona umuhimu wa katiba. Tunajua sisi wamama kwenye jamii zetu, kwenye familia ndio tulioachiwa majukumu makubwa. Kwa hiyo tutakapobeba bendera ya kudai katiba mpya kama wamama, maanake tumebeba ajenda za familia. Tumeona kwenye mataifa yote yaliyopata ukombozi kulikuwa kuna wanawake walioamua kujifunga kibwebwe kuhakikisha katiba au mabadiliko kwenye nchi zao yanapatikana. Sisi kama wanawake wa Chadema tumepata fursa ya kupata elimu. Kwa nini tunahitaji katiba? Na nimshukuru mwalimu. Nimekutana na mwalimu Basil hapa, ninaamini ameongea kwa undani ni kwa nini sisi tunahitaji katiba. Sitataka sana kwenda kwa undani ni kwa nini katiba ni muhimu, kwa sababu elimu mlioipata inatosha kwa sasa. Tunahitaji sasa kutengeneza mkakati wa hiki ambacho tumefundishwa, tunakipelekaje kwenye jamii, tunakizungusha vipi kuhakikisha familia tulikotoka kila mtu anaimba katiba, katiba, katiba. Tuna jukumu la kuhakikisha waume zetu, watoto wetu wanaelewa ni kwa namna gani tunapokuwa na katiba mbovu tunapata madhara. Ukiachilia mbali uongozi, tuna mambo mengi kama alivyosema Amani, mambo mengi sana ambayo yanatugusa moja kwa moja. Wakina mama wajasiriamali, swala la kodi, masuala ya kulipishwa kodi zisizokuwa na mashiko. Waathirika wa kwanza ni wakina nani? Ni wakina nani? Masokoni watu wengi ni wakina nani? Tukienda wanaofanya kilimo cha mkono ni wakina nani? Tukienda mtaani watu ambao wanazunguka kutafuta riziki za familia asilimia kubwa ni wakina nani? Sasa tunainyanyuaje ajenda hii kumfanya mtu? Asante sana. Kwa hiyo kwa ufupi, sisi kama wamama tuna wajibu mkubwa wa kufanya, tuna kazi kubwa ya kufanya, lakini tuifanyeje? Tutengeneze mikakati. Mkakati uanzie katika vikundi, mkakati uwe kuanzia kwenye maeneo tuliyoko. Kwa mfano makanisani, tunashiriki vikundi vingapi vya kanisani?
Msikitini, sisi ni wajumbe wangapi wa vikundi vya msikitini? Huko ndiko tunakoweza kupeleka ujumbe wetu wa katiba. Mtaani, vijana vijiweni, tunahubiri kiasi gani au tunawaelimisha vipi madereva bodaboda kwamba katiba mpya inapopatikana wataondokana na matatizo wanayokumbana nayo, ikiwa ni msururu wa kodi pamoja na unyanyasaji pamoja na kamata kamata isiyokuwa na msingi. Kwa hiyo mimi niwaombe kwa ufupi kwamba sisi kama wanajamii tuwe mfano wa kwanza, tushikane, lakini tutengeneze mikakati. Tunaweza kutengeneza mikakati ya kuhakikisha hata hao ambao tunawaita wana CCM tunawaelimisha ni kwa nini katiba mpya ni muhimu. Tunawaambia vipi? Ni kwa kujiunga na vikundi ambavyo wapo. Amesema kwenye risala, kwenye hotuba sorry, kwamba tuweke mkakati usioweka matabaka. Hao wenzetu kama tunawahitaji kwa ajili ya kufanya mabadiliko yoyote au mageuzi ya taifa, basi sisi tuwe sehemu ya kuwa viongozi kwenye maeneo yao. Sijui mnanielewa vizuri. Tunaelewana? Kwa ajili ya nini? Tunafanya haya kwa ajili ya kuhakikisha sisi tunakuwa chachu ya kupata katiba mpya. Katiba mpya ni sasa. Okay. Kwa hiyo mimi niwaombe tu Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wa mkoa wa Manyara, hiyo mikakati itakapoanza, tunaomba tushirikishwe sisi ambao tuna nafasi mbalimbali ambao tulishiriki kwenye mchakato wa katiba mpya, tunaojua huu mchakato ulikwamishwa kwa sababu gani na ni kwa nini hawataki kuurudisha sasa. Kwa hiyo tutahitaji kutengeneza makundi yatakayokwenda kwenye jamii, tukiachia mbali kuelimishana sisi kama viongozi wa chama, tuwaelimishe hata wale ambao sio, hata ambao sio nini, sisi tu focus kwa wale ambao sio nini. Kila siku sasa hivi nadhani kila mwanachadema anaelewa umuhimu wa, kila mtu anaelewa umuhimu wa nini, lakini tunahitaji tupate support kutoka kwa watu. Hatuwezi kufanya mabadiliko bila kupata kuungwa mkono na wale ambao sio wanachadema. Hivyo basi niwasihi na niwaombe sana, vitakapotengenezwa mikakati hiyo tusisite kwenda kuunga mkono jitihada hizo. Makamanda, peoples! Peoples! Asanteni.
Ulimwengu wa kidigitali, tunasonga kidigitali.